Tukisonga mbele na taarifa zetu, wiki chache baada ya wanafunzi wa shule ya upili ya Teremi kufanya mgomo na kupelekea shule hiyo kufungwa kwa muda, wanafunzi wa zamani wamekongamana katika shule hiyo kujadili masuala ibuka. Mwandishi wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo.
Haya yamejiri baada ya wanafunzi shuleni humo kusababisha uharibifu Jumatatu iliyopita, wakisema ukosefu wa ushirikiano umesababisha ubovu wa mazingira shuleni humo, wazazi wakikosa kuhusishwa katika masuala muhimu kwa ajili ya elimu.
The number of grievances that were raised. So we have been here on fact-finding mission, and part of our observations are as follows.
Vilevile Nahurenya amesema kuwa miundombinu shuleni humo imedorora kutokana na kukosa uwazi katika masuala ya fedha, wito ukitolewa kwa viongozi serikalini kuingilia kati ili kuboresha elimu na mazingira kiujumla.
We even calling upon even some of our key stakeholders, including even the current Speaker of the National Assembly, to mobilize resources and support this school as a matter of urgency.
Ningependa kuwarai wale wazazi mahali popote walipo, ndio moyo wao umevunjika kwa sababu wameweza kugharamia mambo makubwa, watoto wameweza kukaa nyumbani kwa muda sasa. Kwa hivyo tunaweza kufanya jitihada ili tuweze kurejelea na kuweza kuleta wale watoto waje kurejea shuleni na waweze kusoma.
Isaac Khaemba akitoa wito kwa Wizara ya Elimu kuleta kiongozi wa shule atakayeshirikiana pakubwa na washikadau wa elimu kwa lengo la kuboresha nidhamu na elimu shuleni humo.
Aweze kufuata na kufanya kazi kwa karibu na ile tume ama washikadau wote ambao wanahusika kufanya kazi na kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata ile elimu ya kufana. Mambo ya pia usalama wa watoto wao tumeweza kujadili, mabweni wanayotumia yameweza pia kujadiliwa katika mkutano huu, na tunawahakikishia kwamba sauti zao zitaweza kuwasilishwa, zimeweza kusikizwa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.